Maandiko Matakatifu. Unabii wa Yesu Kristo katika Maandiko Matakatifu. Amen. Bwana sifiwe. Unabii wa Yesu Kristo katika Maandiko Matakatifu. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Amosi 3:7. Kitabu cha Nabii Amosi 3 na mstari wa 7.
Amosi 3:7 inasema, tazameni nitawaamsha wapatoke mahali.
Ndiyo. 3:7.
3:7. Hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Amen. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi manabii siri yake. Amen. Bwana sifiwe sana. Kama vile sisi wote tunajua kwamba tunasherekea Yesu alizaliwa, na wewe na mimi hatukuwepo, lakini ni maandiko matakatifu, ni ufunuo wa kiunabii, hata vile ulitimilika kwa kuona ule unabii na utimilifu wa unabii kutokea kwa Mungu kupitia manabii wake. Amen. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu hatafanya jambo lolote lile ambalo halitafanyika wala kufunuka wala kufunuliwa pasipo kuwajulisha watu wake, akitumia watumishi manabii kuambia watu. Amen. Wakati wa Nuhu, wakati Mungu alitaka kuadhibu ama kuharibu nchi au dunia, kuleta gharika, Mungu alitumia mjumbe, akatuma Nuhu, wende uambie watu ya kwamba nitaharibu dunia kwa maji na ndege wa angani, samaki, kila kitu kinachoonekana, kila chochote kiumbe kitaangamizwa. Akawaarifu, na katika kuarifu vile akawaambia, lakini pamoja na kuharibu bado kuna neema. Amen. Mtu awaye yote singalitaka muharibiwe, lakini kuna mlango nitatengeneza, alafu kila mtu atakuwa na chaguo lake. Bwana sifiwe sana. Nabii na unabii. Unabii ni ujumbe ambao ni ufunuo ambao Mungu hufunua kwa watumishi wake au kwa nabii ili kuufikisha na kuubashiria kwa watu. Huo ujumbe ni message ya Mungu ambayo anapatia mtu, anamtuma kwa mtu na umfikie mtu, au ule ujumbe unafikia taifa, au ule ujumbe ufikie kwa kanisa. Amen. Ndio ujumbe huo. Hata sisi pia tunafanya huo ujumbe. Unazambia mtu uende kwa fulani mwambie hivi, ni ujumbe tayari unafika. Amen. Amen. Kwa nini unabii? Unabii wa kimungu ni kwa sababu ya kuonya, ni kwa sababu ya kukemea, ni kwa sababu ya kufundisha, na ni kwa sababu ya kujenga. Amen. Amen. Na unabii unatembea katika nyakati tatu. Kuna unabii unaweza kupatia ambao ya mambo yaliyopita, kuna unabii unaweza kupatia kwa mambo wakati huu wa sasa, na kuna unabii unaweza kuambia kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Bwana asifiwe sana.
Amen. Nabii naye ni nani? Nabii ni mjumbe sasa ambaye Mungu anamfunulia. Tuko kwa ajili ya maandiko matakatifu. Nabii ni mjumbe ambaye Mungu anamfunulia ujumbe kuupeleka sasa. Ni kama mzigo anampatia huyu nabii apeleke. Huyu nabii ni mtu au mtumishi wa Mungu ambaye anapewa ujumbe kupeleka kwa zile nafasi nimetaja, kama vile kanisa, kwa mtu, taifa na kadhalika, kwa kuonya, kwa kufundisha, kwa kujenga na kwa nini utafanya nini kwa ajili ya maisha yako ama kwa ajili ya kitu fulani ama jambo fulani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Nabii tena ni sauti ya Mungu. Nabii ni kinywa cha Mungu. Amen.
Amen.
Nabii ni mjumbe wa Mungu, na nabii kwa upande mwingine wanamuita muonaji. Amen. Muonaji. Bwana asifiwe sana. Nabii ni mtu anayezingatia kusema ukweli wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nabii ni mtu au mtumishi ambaye anapigania, anapambana kusema ukweli wa Mungu. Maana Biblia inasema kwamba mtu yeyote asiongeze wala asipunguze jambo lolote katika maandiko matakatifu. Amen. Na mtu atakayeongeza wala kupunguzwa, adhabu ya Mungu itakuwa juu yake. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie. Mtu anapewa ujumbe ama nabii. Kuna wanabii wengi walizaliwa wakiwa wanabii. Amen. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, anasema ya kwamba kabla wewe haujazaliwa nalikujua, na kabla haujatoka tumboni mwa mama yako nalikutakasa. Amen. Nimekufanya wewe kuwa nabii wa mataifa yote. Bwana asifiwe sana. Hili jambo ni la Mungu peke yake. Amen. Amen. Hakuna mwanadamu, tuko na wazazi wetu wako hapa. Hakuna mzazi amewahi kuambia mtoto wake ama amwambie mtoto wake ati kabla hujazaliwa nilikusomesha. Kuna mtu huyo anakuwa kabla hujazaliwa nilikuoea. Hakuna hilo. Kwa sababu gani? Kwanza hukujua utazaa nani, hukujua utazaa nini, lakini yeye Mungu anamwambia Yeremia, kabla hujazaliwa nalikujua, na kabla hujatoka katika tumbo la mamako na nikutakasa, na wewe ni nabii. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Manabii wa kweli katika maandiko matakatifu, hao manabii ndio wanapigwa vita. Amen. Kila yeyote ambaye ni nabii wa kweli ama kila yeyote ni mtumishi wa Mungu wa kweli anapigwa vita. Nao ni kama vile maexception hazikosaji, lakini kwa wingi, asilimia nyingi sana watumishi wa Mungu wanapigwa vita. Amen.
Amen.
Tusome Luka 13:34. Kama unaandika Isaya 39:10 na Mathayo 23 37 39. Mathayo 23 37 39. Lakini tunasoma kitabu cha Luka Mtakatifu 13 34. Karibu kwa msomaji.
Luka 13 34. Ee Yerusalemu, Yerusalemu,
E Yerusalemu, Yerusalemu,
uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe
unayewaua manabii na kuwapiga kwa mawe
waliotumwa kwako,
waliotumwa kwako.
mara ngapi nimetaka kukusanya watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga vyake chini ya mabawa zake, wala hukumtaka.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Mungu anauliza Yerusalemu, anawauliza e Yerusalemu, Yerusalemu, kwa nini unawapiga na kuwaua manabii? Unawapiga mawe manabii ambao walitumwa kwako. Na hawa wajumbe ama manabii niliyowatuma ni mimi Mungu ndimi nimewatuma, lakini wewe unawapiga na kuwaua. Ni mara ngapi niko nataka nikukusanye kama vile kuku anavyokusanya vifaranga vyake katika mabawa yake. Huu ni ujumbe ambao Mungu alikuwa anataka waambie watu wa Yerusalemu ya kwamba Mungu anapotuma wajumbe, ni wajumbe kutoka Mungu, ni watu ambao walipeleka ujumbe wa Mungu na ni wa kweli, watazungumza yale ambayo Mungu amewapatia kuongea. Amen.
Amen.
Maana katika kitabu cha Yeremia hapa 1 na mstari wa kwanza na kushuka, unakuta kwamba Mungu anamwambia Yeremia, nimeweka maneno yangu kinywani mwako na wewe utasema yale ambayo nimekuagiza. Lakini wajumbe wengi ambao Mungu anawatuma, kama wanatumwa na Mungu, kama huwezi ukawapiga mawe, lakini unawadharau. Amen. Hatuna haja tuogote mawe tuwapige, lakini tunadharau ujumbe wa Mungu, tunasema kwamba na huyu naye, na tunaleta machambuzi mbalimbali, na hayo nayo ni mawe tunawatupia wale manabii wa Mungu. Amen. Amen. Hata katika Agano la Kale pia manabii wa uongo walikuwepo. Bwana tusaidie sana. Manabii wa uongo walikuwepo, na ndio maana kwa sababu watu walijua manabii ni Mungu ndiye anawatuma, na humo humo ndio manabii wa uongo nao wanapitia humo humo kwa zile zile njia na matabiri mbalimbali. Lakini Biblia inasema kwamba mnapopokea ujumbe wa Mungu, mnapopokea unabii, msiukubali na msiukatae, lakini mfanye nini? Muulinganishe na maandiko matakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo ilivyo. Katika Agano la Kale pia kulikuwa manabii wa kale. Ukitaka kuyaona ama kuwaona utasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 18:1-34. Mambo ya Nyakati 18:1-34 na Timotheo wa Pili 4:3-5. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Maandiko matakatifu yaliandikwa na watu. Maandiko matakatifu yaliandikwa na watu ambao waliongozwa na Roho Mtakatifu. Amen. Biblia hii tunayoitumia iliandikwa na watu, lakini waliongozwa na Roho Mtakatifu, tukijua kwamba Roho Mungu ni Roho, na huyu Mungu ndiye amekirimia, amemimina Roho yake, ameleta ufunuo kwa watu wake, akawaambia maneno matakatifu, na hata ikaandikwa Biblia. Na Biblia haikuandikwa na mtu mmoja, hapana, iliandikwa na watu makumi, ili kwamba kuthibitisha sauti na neno la Mungu ambao ni mwongozo kwa Wakristo na kwa watu wote ulimwenguni. Bwana asifiwe sana. Biblia hii ina vipengele vikubwa viwili ambavyo kimoja kinaitwa Agano la Kale na kipengele kingine kikubwa kinaitwa Agano Jipya, lakini ikawekwa kwa pamoja ndiyo kaitwa Biblia. Bwana tusaidie.
Ya Mungu, ni pumzi ya uzima. Tunaamini ya kwamba Biblia ni kitabu pekee ambacho ni kitakatifu, ambacho kinatuongoza kwa mwongozo na katika safari ya kwenda mbinguni sisi wote. Bwana tusaidie sana. Amen. Biblia ni unabii tosha wa Mungu kwetu, na ndani ya Biblia ndimo ulimo ukweli wa wokovu wa mwanadamu. Wokovu wetu uko ndani ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunajua kwamba Mungu alituumba, alitutengeneza sisi wote, vile vyote vinavyoonekana na visivyoonekana viliumbwa na Mungu Baba yetu. Amen. Na kama vile tumesema kwamba kichwa cha neno ni unabii wa Yesu Kristo katika maandiko matakatifu, tunajua kwamba Biblia takatifu au unabii wa kuja na kuzaliwa kwa Yesu Kristo, aliyekuwa nabii wa kwanza mkubwa zaidi ya wengine ni Mungu pekee ndiye amekwenda kutabiri unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen. Hakuna nabii wa kwanza, hata ukafanya miujiza na miujiza, nabii wa kwanza katika maisha ya watu wote, nabii wa kwanza ni Mungu pekee. Na huyu Mungu ndiye ametabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kusoma Mwanzo 3:15. Amen. Tusome Mwanzo 3:15, alafu Mwanzo tena 49:10. Amen. Tukijua Biblia, mwanzo ni mwanzo wa vitu vyote kwetu sisi. Amen. Sio mwanzo wa Mungu, hapana. Ni mwanzo wa vitu vyote. Amen. Mungu anatabiri juu ya Yesu Kristo, anasema kwamba fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda. Amen. Amen. Wakati mwingine Musa akaagizwa na Mungu kumjengea hema. Mungu anamwambia Musa amjengee hema. Amen. Amen. Tunajua pia kuna hekalu lilijengwa ambalo nani lilijenga? Sulemani. Hiyo yote ilikuwa ni unabii katika Agano la Kale kwamba wanadamu watamwabudu Mungu katika hekalu. Ndio maana Biblia inasema kwamba tutakaa ndani ya Yesu Kristo na atakuwa ndani yetu, maana yeye ni mtakatifu wa watakatifu. Amen. Na katika hekalu hilo kulikuwa sehemu patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Yaani watu wanapokuwa wametakaswa wakiingia humo, wataingia wakiwa wametakaswa. Mwenye dhambi haingii humo. Lakini kama vile msimamizi alituambia kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, na anahitaji ya kwamba tutakaswe, tumwamini ili tuwe na uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Amen. Yesu alikuja kwa ujio wake kama vile mtawala. Yesu alikuja kama vile alitabiriwa na manabii wengi sana. Wengi walitabiri kwa ajili ya maisha yake. Na katika Biblia, maandiko matakatifu, maisha ya Yesu Kristo yalitabiriwa. Kuzaliwa kwake kulitabiriwa, kufa kwake kulitabiriwa, maisha yake yote yalitabiriwa. Amen. Amen. Yaani Yesu hakuja ati ni surprise, hapana. Watu waliagizwa, waliambiwa. Lakini pamoja na kuambiwa, wale wengi waliotabiri juu ya kuzaliwa kwa Yesu, manabii wengi hawakufanya nini? Hawakumuona. Amen. Waliotabiri juu ya kuzaliwa kwa Yesu wengi hawakumuona. Walitabiri wakati ukafika, wakafariki, wakaenda. Lakini pumzi ya Mungu, maandiko ya Mungu yanapotoka, hata aliyetabiri akafariki, litatimia tu. Amen. Na mpaka watu watashuhudia, kuna muda fulani tulipokea ujumbe kama na huo. Mtu fulani aliweza kutabiri, alionyeshwa na Mungu kwa ajili ya jambo hili, kwa sababu ilikuwa ni pumzi ya Mungu, alikuwa ni Amen. Hata Yeremia alitabiri kwa ajili ya kuja kwa Yesu. Danieli pia alitabiri kwa ajili ya kuja kwa Yesu. Zekaria pia alitabiri kwa ajili ya kuja kwa Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Ni muda ndio hauturuhusu, lakini pakiwa na maswali hapo na mashairi tunaweza tukazitoa na mtaziandika, lakini unaweza ukaandika kitabu cha Mwanzo 5:28 29. Kitabu cha Mwanzo 5:28 29 ni mafundisho tunaenda polepole, muda ukifika tunamaliza, lakini bora tushike ile kidogo ambayo Mungu ameona vyema tuizungumze. Amen. Mwanzo 5:28 29, Yeremia 33:14 15, Yeremia 33:14 15, na kitabu cha Danieli 7:13 14, kitabu cha Danieli 7:13 14, Zekaria 13:7. Hapo kwa Zekaria 13:7 wanatangaza ama wanatabiri juu ya kifo cha Yesu Kristo. Na Zekaria tena 12:10 inatangaza ama inatabiri, ni utabiri juu ya kifo cha Yesu Kristo katika Agano la Kale. Bwana asifiwe sana. Yesu alitabiriwa katika Agano la Kale, lakini katika Agano la Kale hawakumuita Yesu. Alikuwa na majina mengine ambayo waliyatabiri kwa ajili yake. Amen. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19:4 mpaka 8, tunaona kwamba Yesu anatabiriwa kama maji na mkate. Amen. Amen. Wakati wa Eliya, wakati manabii wengine wote walivyofariki, akawa amebaki mwenyewe. Eliya akaanza kusema ya kwamba heri ajiue, kwa sababu yeye si mwema wala bora dhidi ya mababa zake ama mababu zake au manabii wengine waliokwisha kufariki. Akaenda chini ya mti wa mretemu kusema kwamba afe basi naye. Lakini hapo walimletea mkate na maji, ikitabiri ya kwamba Yesu ni mkate, Yesu ni maji ya uzima. Amen. Amen. Ukisoma kitabu cha Zaburi 119 inasema na mstari wake wa 105 inasema kwamba inamtangaza na kumtabiri Yesu kuwa ni taa. Taa. Amen. Amen. Na katika Mika 7:8 wanatabiri Yesu kuwa ni nuru. Nuru. Light. Taa, yes. Tunakuwa na taa. Yote inaweza kuwa ni kitu kimoja, maana kinaleta mwanga. Amen. Amen. Yesu anatabiriwa kama nuru. Na ndio maana katika Agano Jipya Yesu anasema kwamba yeye ni nuru, akisema mimi ni nuru ya ulimwengu. Alitabiriwa kwamba yeye ni nuru kabla. Amen. Na kitu ambacho tutakachokijua, huyu Yesu, Yesu Kristo huyu tunayemtangaza, Yesu hakuumbwa, hapana, lakini yeye aliumba. Amen. Yesu hakuumbwa, usimwite Yesu ni kiumbe, hapana. Yesu aliumba, lakini hakuumbwa. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe. Lakini Yesu alizaliwa. Amen. Maana Biblia inamuita kwamba ni mzaliwa pekee wa nani? Wa Mungu. Na kwa ajili ya njia ya kibinadamu akazaliwa tena na Bikira Maria, lakini hakuumbwa na Mungu na hakuumbwa na wanadamu, lakini alizaliwa na Mungu, na kwa njia ya kibinadamu ili tumwamini akazaliwa pia kama mwanadamu. Bwana Yesu Bwana asifiwe sana. Huyu Yesu alikuja kama nabii. Alikuja kama nabii. Kumbukumbu la Torati 18:15 unaruka 18. Kumbukumbu la Torati 18 15 18. Pia Matendo ya Mitume 3:22. Amen. Pia Matendo ya Mitume 7:37. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yesu alikuja kama nabii. Pia Luka 1:76. Luka 1:76 utaona kwamba Yesu ni nabii. Kwa sababu nabii tulisema kwamba ni mjumbe ambaye anapeleka ujumbe. Ndio maana Yesu akawaambia katika mafundisho yake, aliambia watu na wanafunzi wake ya kwamba mafundisho ninayoyafundisha si yangu mimi, lakini ni ya yule ambaye amenituma. Amen. Ina maana kwamba Yesu naye alitumwa, ni mjumbe, ni message ambayo ameambiwa peleka huu ujumbe. Akasema kwamba vyote ninavyofanya sivifanyi kwa kutaka kwangu mimi, lakini navifanya kulingana na yule aliyenipeleka au aliyenituma kwenu. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema katika Efeso 20 ya kwamba tumejengwa kwa msingi wa mitume na manabii. Amen. Na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumejengwa chini ya msingi wa mitume na manabii. Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni. Kuna manabii wengi walitabiri kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo. Aliyefuatia ni Nabii Balaamu. Nabii Balaamu akasema, namuona lakini si sasa, namtazama ila si karibu. Amen. Amen. Na Nabii Balaamu anasema, namuona lakini si sasa, ninamtazama lakini si karibu. Hesabu 24, Numbers 24:17 to 19, utaona kwamba Nabii Balaamu anasema kwamba anamuona lakini si sasa, anamtazama ila si karibu. Amen. Na nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka, nayo itaipiga piga pembe zote za Moabu. Amen. Nabii Balaamu anatangaza hivi. Na hapo tulisoma kitabu cha Amos 3:7 inasema hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watu wake. Huyu nabii Balaamu akamuona, lakini akasema si sasa na si karibu, lakini alimtazama tu, alimuona kwa mbali. Bwana asifiwe sana. Nabii Isaya akatabiri naye akasema kwamba yeye nabii Balaamu alimuona akasema si sasa, lakini yeye Isaya akasema kwamba Bwana mwenyewe atawapa ishara. Kutokea kwake Bwana mwenyewe atawapa ishara. Amen. Biblia inasema kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Akaanza kuambia ishara hiyo ndio hii: tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, na jina lake ataitwa Emanueli. Tukijua Emanueli ina maana ya kwamba Mungu pamoja na wanadamu. Amen. Amen. Mungu pamoja na wanadamu. Na ndio maana Yesu Unaweza ukazaa mtoto wako ukamwita Yesu, haujakosea. Maana unayosema kwamba tunamuita, kuna watoto wanaitwa Emmanuel, si wapo? Mungu pamoja na wanadamu. Na maana ya Yesu ina maana ya kwamba Mungu aokoa. Sasa ukipatia mtoto Mungu anaokoa, haujakosea. Amen. Amen. Ndio maana unasikia kuko wa Yesu hapo hapo. Unasikia Isa ni Yesu. Amen. Kwa hiyo huyu Yesu ni jina la kazi yake au kazi ya Mungu kwa binadamu. Yesu. Kama kwamba anajionyesha kwa njia nyingine kwa wanadamu kusema Yesu ambaye Mungu aokoa. Amen. Mungu aokoa. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Huyo ni Isaya kitabiri, ambaye ni Isaya 7:14, utapata hilo jambo. Akitabiri, Mungu mwenyewe atawapa ishara. Anatangaza kwa watu, anatangaza huyu Yesu atazaliwa wapi. Na nabii Mika naye anatangaza mji au sehemu au nchi ambayo huyu mtu mkombozi atazaliwa. Amen. Amen. Kwa sababu wakati wa unabii unavyotoka, watu wengi wanapenda azaliwe kwao, lakini Mungu akafika na akaleta ramani yake akasema kwamba huyu atazaliwa hapa, msishinde mkimtafuta sehemu fulani. Amen. Na kwa sababu ulikuwa unabii, watu wengi hawakuelewa. Amen. Amen. Leo tu watuambie kuna mfalme atazaliwa katika ulimwengu mzima, watu wote na akili zao zote tutaanza kuona Marekani. Amen. Tutaanza kuona huyu mfalme tu atazaliwa Marekani. Wengine wanasema labda atazaliwa Asia, wengine wanasema lakini kwetu Afrika tutaanza kuona itakuwa ni kwa dakika za mwisho, lakini tunaanza kuona kwenye nchi kubwa kubwa ya kwamba huyo mfalme atazaliwa huko. Na watu wakati walitabiriwa kwamba kuna mfalme atazaliwa, wakaanza kutarajia kwenye nchi na miji mikubwa, lakini Mika 5:2 nasema kwamba atazaliwa katika mji wa Bethlehem. Amen. Ambayo inasema kwamba Efrata uliye mdogo, amen, kutoka kwako atatokea mtawala ambaye atakwenda kuokoa watu wangu. Amen. Anawaambia mahali huyu Yesu atazaliwa, na watu hawakuelewa wamoja, na wakati kulingana na miaka ilipita mingi, watu wengi wakasahau. Amen. Lakini katika ujumbe wote na manabii wote yaliyofanyika wakati huyu Yesu alikuja kuzaliwa, huu ujumbe wa Mika ndio ilikuwa kumbukumbu, wanamwambia Herode. Wakati Herode anaanza kusema kwamba kuna mtu alizaliwa, wakamwambia ndio, hata maandiko manabii walisema Efrata mji mdogo. Oh, kumbe ndio wakaelewa ilitabiriwa kwamba Yesu atazaliwa katika mji wa Bethlehem. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Matokeo yake tangu zamani za kale, tangu milele, huyu Yesu alikuwepo. Hii zote ni njia ambazo zilikuwa za kumkaribia mwanadamu, lakini huyu Yesu alikuwepo tangu zamani za kale. Maana Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Mithali ya kwamba yeye alikuwepo na alishiriki katika uumbaji. Amen. Yesu alikuumba, Yesu aliniumba, Yesu alishiriki katika uumbaji. Amen. Amen. Tusimuone ya kwamba Yesu, wao angalia mwenzenu wanamweka katika wenye dhambi, lakini hakupoteza uungu wake. Amen. Alibaki tu mtakatifu. Alipigwa, Biblia inasema hakuna neno lolote la hila ambalo lilitoka kinywani mwake. Alichunga utakatifu wake, alichunga uungu wake. Amen. Amen. Kwa hiyo Yesu kutabiriwa kwake na matokeo yake, Alikuwepo tangu zamani. Licha walitabiri na ikafanyika, lakini Yesu Kristo alikuwepo tangu zamani. Amen. Amen. Ukisoma Isaya 66, Isaya 66 na pia Mithali 22, 25, 66 ya Isaya 7, hapo ndipo tutamalizia kwa leo. Tusomewe 66 7 kitabu cha Isaya na baadaye Mithali 8:22, 25.
7.
Tuone kama Mungu alikuwepo au Yesu alikuwepo tangu zamani.
66 Isaya 7. Kabla hajaona utungu alizaa, kabla maumivu yake hayajampata alizaa mtoto mwanaume. Amen.
Amen. Tutafuta tena Mithali 8:22, 25. Biblia inasema kwamba unabii wa Isaya tena anasema kabla hajaona utungu alizaa, na kabla maumivu yake hayajampata alizaa mtoto. Mama pastor, ninyi ni wazazi wetu. Kuna mama yote anaweza, yani hakuna utungu, hakuna maumivu yaliyompata akazaa kweli? Amen. Kwa sababu gani? Machungu, utungu ndio ni dalili kama dalili za mwisho kusema kwamba mtoto anataka kuzaliwa. Amen. Lakini kwa Yesu Biblia inamtabiria kwamba kuonyesha kwamba hakuzaliwa kwa njia ya kibinadamu kama vile kawaida ya wanadamu. Biblia inamtabiria kwamba kabla mamaye huyu Mariamu kwa kimwili hajapatwa na utungu, hajapatwa na maumivu, alimzaa mtoto mwanaume. Amen. Amen. Inaonyesha kwamba ni ishara tofauti kwa kuzaliwa kwa binadamu, ya kwamba yeye alizaliwa kabla maumivu na utungu kumpata mama mzazi. Twende Mithali 8:22, 25.
Mithali 8:24,
28, 22 hadi 25.
22, 25. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
Bwana alikuwa pamoja nami katika mwanzo wa njia yake,
kabla ya matendo yake ya kale,
kabla ya matendo yake ya kale.
nalitukuka tokea milele tangu awali,
Yesu anasema alitukuka tokea milele tangu awali.
kabla haijawako dunia.
Kabla hii dunia haijaumbwa, Yesu alikuwapo.
Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa,
Wakati zisipokuwapo vilindi vya maji, na alizaliwa.
wakati zisipokuwako chemchemu zilizojaa maji,
Wakati chemchemi za maji hazijakuwepo,
kabla milima haijawekwa imara,
wakati milima ilikuwa haijaumbwa, alikuwepo.
kabla ya vilima nalizaliwa.
Kabla ya vilima na alizaliwa.
Amen.
Amen. Hii inamaanisha kwamba Yesu alikuwepo. Kumpata Yesu ni njia ya kurahisisha mwanadamu kumsogelea Mungu. Amen. Hii njia yote na unabii ilikuwa ni kutuleta karibu. Amen. Amen. Ndio maana Musa alitaka kumwona Mungu. Mungu akamwambia, kweli utaniona? Utaniona kweli? Akamwambia, mimi sionekanaki. Lakini haya macho yetu ya nyama hayawezi yakamwona Mungu. Na ndio maana alifungua njia ya kiubinadamu. Alifungua njia ambayo tutaelewa ili kwamba tumsogelee na kumkaribia na kumwamini. Kwa hiyo katika mafundisho ya unabii wa kuzaliwa kwa Yesu, tunaweza tukakomea hapo kwa siku ya leo kusema kwamba huyu Yesu tunamtabiri, tulitabiriwa na leo tunafanya kazi yake. Alikuwepo tangu zamani, Lakini ni njia ya kutufanya kwa urahisi kumwelewa huyu Mungu wetu. Amen. Kwa hiyo Bwana tusaidie kwa siku ya leo na tuwezeshe hata kwa kuendelea na haya mafundisho, kila mtu akaelewe ni nini, na kama unaelewa mengi, lakini ni kuongezeana tu, ni kuhimizana kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo hapa chini ya jua. Kwa hiyo Bwana tubariki na Bwana tusaidie. Asante sana. Amen.